Hodi hodi tena katika Sarafu TV, uko na mimi mtangazaji wako Steven Josia Alon Mwaipungu ninayekusogezea matukio muhimu muhimu yanayohusiana na ujasiriamali. Kazi yetu na kamera yetu ya Sarafu TV ni kukusogezea wewe matukio muhimu yanayohusiana na ujasiriamali mdogo mdogo wa hapa na pale. Leo tupo Sentigema na dada Rozina ambaye atajitambulisha anafanya biashara gani na majina yake yote sio niliyomtambulisha mimi. Dada, habari ya asubuhi.
Salama.
Unaitwa nani? Jitambulishe watazamaji wa Sarafu TV wakufahamu.
Naitwa Rozina Josephat Kileo, ni mfanyabiashara mdogo mdogo, natengeneza karanga za mayai kama hapa mnavyoona.
Kuna biashara nyingine unayohusiana tofauti na karanga za mayai?
Hapana.
Je, kwa nini umeamua usifanye biashara nyingine ya kupika maandazi, kufanya biashara nyingine ukaamua ujikite kwenye karanga za mayai?
Kwangu mimi nimeona hii ndio inanifaa na inaniletea faida nzuri.
Inakuletea faida. Je, unatamani kujifunza biashara nyingine tofauti na karanga za mayai?
Natamani
Kama biashara gani ambayo unatamani na unahisi itakuletea kipato cha zaidi unachokipata kwenye karanga za mayai?
biashara nyingine kama ya kutengeneza sambusa, kutengeneza egg chop, biashara nyingi tu.
Sasa nafahamu au ninavyohisi utakuwa hauna uzoefu juu ya hizo biashara. Unawaambia nini watu wenye uzoefu na hizo biashara za kutengeneza egg chop, sambusa? Unawaambia nini au unataka wakusaidie nini wanaokuangalia kupitia Sarafu TV?
Nijifunze kupitia kwao.
Basi huyo ndo dada Rozina, ni mtengenezaji wa karanga za mayai, lakini pia ametuambia anatamani sana sana kujifunza biashara nyingine ikiwemo ya kutengeneza egg chop, sambusa na nyingine nyingi. Je, kuna changamoto zozote unazozipitia katika utengenezaji wako wa karanga hizi?
Changamoto ninayoipata katika kutengeneza karanga zangu ni vimifuko. Vimifuko vile vimeshakatazwa na serikali. Kwa hiyo changamoto ninayoipata ni vifungashio tu vya kufungashia nini karanga zangu.
Je, wakati wa utengenezaji wa karanga zako hizi za mayai unatumia matirio gani ambazo zinaweza zikafanya mpaka hatua ya kwanza ya utengenezaji mpaka hatua ya mwisho ambayo inamfikia mlaji na kuweza kutumia kama chakula?
Material ninayotumia kuna mayai natumia, sukari pia, sukari na chumvi pia natumia.
Kwa hiyo ni mayai, sukari, chumvi, karanga zenyewe na unga wa ngano.
Sukari, chumvi na unga wa ngano.
Je, kuna gharama kubwa sana ya kuanza kufanya biashara hii au ni gharama ndogo tu ili tuweze kumwambia na mtu mwingine ambaye anatamani kujikita katika masuala ya ujasiriamali lakini anashindwa?
Haina gharama kubwa sana, gharama chache, haizidi 10,000.
Dada Rozina anatuambia biashara yake hii haitumii gharama kubwa sana katika kuanza, haizidi hata shilingi 10,000. Unasubiri nini uliye nyumbani ambaye umekaa, mama wa nyumbani, kijana ambaye umebweteka bila kazi yoyote na unasema hakuna ajira? Dada Rozina ni mwanafunzi lakini bado anajihusisha na utengenezaji wa karanga za mayai. Kuna faida yoyote unayoipata na utengenezaji wa karanga hizi za mayai?
Faida ndiyo ipo naipata.
Je, faida hiyo ina kukimu wewe mahitaji yako au unafanya tu kwa sababu unapenda?
Faida inanikimu mahitaji yangu, maana karanga kilo moja faida yake napata 3,000. Na gharama ninayotumia sio kubwa sana.
Dada Rozina karanga kilo moja anapata faida ya shilingi 3,000. Je, unavyotengeneza karanga zinachukua muda gani mpaka zinaisha? Yaani ukishaziuza zinachukua muda gani mpaka zinaisha?
Karanga zinachukua siku 2, siku 3 zinaisha.
Kwa hiyo ndani ya siku mbili dada Rozina, ukiacha kuwa ni mwanafunzi, ana uwezo wa kuingiza shilingi 3,000. Wewe uliye nyumbani, tunatamani utoke sehemu hiyo ulio ya kukaa nyumbani na kujiingiza katika shughuli za ujasiriamali mbalimbali. Dada Rozina anatengeneza karanga, ni mwanafunzi, kwa hiyo anafanya vitu viwili kwa wakati mmoja na matokeo yake tunayaona. Anatuambia ndani ya siku mbili anaweza kuingiza shilingi 3,000. Unasubiri nini uliye nyumbani? Tupo hapa na dada Rozina, tunataka tuone hatua za utengenezaji wa karanga zake mpaka tutakapofikia hatua ya kula. Usiondoke popote, usisahau kusubscribe, kushare na kulike Sarafu TV ili kupata matukio mengi yanayohusiana na ujasiriamali na mengine mengi.
Na wakati mwingine tukiendelea na zoezi letu la kutengeneza karanga za mayai, na tuko kwenye hatua ya kuzikaanga. Karanga zinakaangwa kwa staili hiyo hapo hiyo. Usiondoke kwenda popote, kama kawaida usisahau kusubscribe Sarafu TV, kulike, kushare na kucomment. Tutaikuta comment yako hapo na tutaifanyia kazi. Wewe ni mjasiriamali, popote ulipo utatutafuta kwa namba zinazopita hapo kwenye screen na tutakufuata ulipo kwa ajili ya kukusogeza karibu na dunia. Sisi ni Sarafu TV, pamoja na wewe katika ubora. Pamoja toka tulipokuwa mwanzo wa utengenezaji wa karanga mpaka sasa tumefika hatua ya mwisho tunapoelekea kwa dada Rozina aweze kutuonyesha jinsi karanga zilivyoiva sasa hivi, kwa sababu mimi sijui zimeivaje, na atatupa fursa ya kutuonjesha pishi. Basi mimi sina mengi, toka ulipokuwa na mimi mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Hapa ndio tumefikia mwisho wa kuzila karanga hizi za kwetu. Nyuma ya kamera alikuwepo kameramani wetu Mesha. Basi huu ndio mwisho wa kipindi chetu hiki cha ujasiriamali, tukiwa hapa St. Jema. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Steven Josia Aaron Mwaipungu na mjasiriamali wetu wa karanga dada Rozina. Kama nilivyokuambia, nyuma ya kamera yuko Mesha pamoja na Frank anayehusika na masuala ya sauti moja kwa moja ili kukuletea wewe matangazo haya mazuri. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili tuweze kukuta ujumbe wako. Lakini usisahau kutafuta kwa namba za simu ambazo zinapita hapo chini ili tuweze kufikia wewe mjasiriamali mdogo mdogo popote ulipo.